Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia viongozi watatu wa kata IGANZU akiwemo Daniel William ambaye ni diwani wa kata IGANZU, Erasto Mwankenja afisa mtendaji, pamoja na Heje Mbombo ambaye ni mkazi wa IGANZU. Tukio hilo lilitokea kufuatia tukio lililotokea Machi 3 kwa kijana Shadrack Zakaria mwenye umri wa miaka 28 kupigwa na viongozi hao katika ofisi ya mtendaji wa kata IGANZU tarafa Sisimba jijini Mbeya kwa kuwapiga picha bila idhini yao, huku chanzo cha tukio na ugomvi huo kikidaiwa ni eneo lililonunuliwa na Mama Esther Andrew ambaye ni mama yake mzazi na Shadrack Zakaria. Mimi naitwa Risasi Mohamed. Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com.
Polisi tumefanikiwa kumkamata Daniel William, huyu ni diwani wa kata ya IGANZU, Erasto Mwankenja, afisa mtendaji kata ya IGANZU, pamoja na Heje Mbombo, mkazi wa IGANZU. Na hawa wanaendelea kuhojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani kwa kosa la shambulio la kushambulia vijana. Ninyi wote ni mashahidi, mmekuwa mkiona kwenye mtandao wa kijamii tukio la mtu mmoja anamshambulia mwenzake. Hili tukio lilitokea hapa kwetu Mbeya, maeneo ya mtaa wa Igodima, IGANZU. Ugomvi umetokea kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya IGANZU, na baada ya ugomvi huo jeshi la polisi tulitoka na kufanya kufuatilia tukio hilo na tukawakamata viongozi wote watatu. Ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko katika mtaa wa Igodima ulioko kata ya IGANZU tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, kijana mmoja aitwaye Shadrack Zakaria miaka 28, huyu kazi yake ni mpiga picha mkazi wa Igodima jijini Mbeya, alishambuliwa na kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na viongozi wa kata ya IGANZU kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kutoa lugha ya matusi na kuwapiga picha bila idhini yao. Lakini chanzo cha ugomvi la tukio hili ni eneo ambalo Mama Esther Andrew ambaye ni mama yake na huyu Shadrack Zakaria alikuwa amelinunua akawa amefunga njia. Ile njia wananchi waliposhindwa kupita walikwenda kwenye uongozi wa kata ya IGANZU. Viongozi wa kata akiwepo diwani, mtendaji wa kata na mwenyekiti walikwenda lile eneo, wakaenda wakalima kufungua njia. Ndio kijana huyu Shadrack akatoka akawapiga picha, lakini akawafuata ofisini kwenda kuwauliza kwa nini wameingia kwenye eneo lao. Na wale wazee katika majibizano ndio wakawa wamemshambulia huyu kijana. Actually sisi tunasema kitendo cha hawa viongozi kumshambulia huyu kijana hakina afya na hakikubaliki. Nitoe rai kwa viongozi wote wa kata. Shughuli aliyokuwa anaifanya hawa viongozi ni nzuri na ni maendeleo ya kata ya IGANZU. Lakini approach ile ya kumshambulia huyu mtoto ndio imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo inaharibu taswira ile. Mpaka watu wanaona wanasema hao watu wako kwenye sheria wanaweza wakajamulia wakafanya naye yataka. Sisi tunatoa rai kwa viongozi wote, watendaji wa kata zote 36 kwamba tuko nao pamoja, lakini wafanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, wasijichukulie sheria mikononi. Wale ni viongozi tunawategemea sana. Tunataka wao wawe mfano kwa watu wengine huku chini.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.